Ni kwamba kama walivyosema wengine, uchumi wa Kagera wanategemea kilimo, mifugo na uvuvi, na kwamba kwenye kilimo kahawa ndio zao kubwa la mkoa huu, na nipongeze wizara pamoja na ofisi ya Waziri Mkuu kwa kuweka utaratibu mzuri wa mnada na kahawa sasa inapata bei inayostahiki. Lakini pia toka jana tukizunguka, tumekuwa tukikemea vyama vya ushirika kuacha kunyonya wananchi. Wananchi wapate bei za mazao yao kuendana na jasho walilolitoa. Yale makato makato ya ajabu, Waziri wa Kilimo amesema hapa, bei itakayolipwa kwa kahawa haina makato hata moja. Haina makato kwa sababu pembejeo zinazoletwa au zinazotumika kwa wakulima zitakuwa zinatoka kwa serikali kwa njia ya ruzuku. Kwa hiyo hakuna haja ya kukata makato. Lakini jengine ni kwamba kwa muda sasa Kagera kuna pirikapirika za kukamatana njiani, ukionekana na kigunia cha kahawa na mengine na mengine, wasiwasi kwamba unavusha kupeleka Uganda, na wananchi au wakulima walikuwa wanavusha kupeleka Uganda kufuata bei nzuri. Sasa ndugu zangu wa Kagera, bei ya kahawa ni nzuri, kwa tusisikie zile purukushani za kwamba watu wanavusha, watu wanapeleka. Na kama ulishauza kahawa yao ikiwa shambani au kahawa yako ikiwa shambani, umeiuza kwa mtu wa upande wa pili kuvuka mpaka, wewe uko kwenye shida, kwa sababu hilo hatutaliruhusu. Na bei tunayotoa hapa ni kubwa kuliko inayotoka kule. Nadhani mtavutika zaidi kuuza ndani kuliko kupeleka kule. Sasa kama ulishachukua bei pesa za watu kwa upande wa pili, subiri upokee bei ya hapa, urudishe pesa za watu, bakie na faida yako.